Ya, unaweza kusema ni sahihi kwa sababu kwangu mimi kwa mchezaji ambaye alikuwa bora kwa Simba Sports Club, wa kwanza ni Mohamed Hussein Tshabalala, wa pili ni Henock Inonga kwa upande wangu mimi. Sasa Inonga kuna baadhi ya mechi nyingi ya kucheza, lakini pia kuna mtu mwingine ambaye alikuwa yuko vizuri naye pia ni Shefon Malone, alikuwa yuko vizuri kiasi fulani. Lakini sasa angalia watu niliowataja wawili, nafasi zao kina nani wamechukua katika hiyo defense line, unaweza kuona kabisa ni waliochukua wanastahili. Kwa hiyo mimi naona Simba Sports Club watu ambao wameingia kwenye nafasi wamestahili, wengine ni ngumu kuwaweka kwa sababu kwanza wamemaliza nafasi ya tatu, idadi ya magoli ambao wamefunga ni machache, wakati watu wanamfungaji ana goli 17, 16. Simba Sports Club angalia nani anakaribia kwa magoli, wakati watu wana midfielder aina ya kina Feisal, aina ya kina Aziz Ki. Angalia kwa upande wa Simba Sports Club hawakuwa na wakati mzuri sana, kwa hiyo kwa walichokipata nadhani ni kile ambacho wamestahili.
Tuzo ambayo watu wengi walikuwa wakiitolea macho ni tuzo ya Feisal na Aziz Ki kwenye MVP. Hawa wote kila mmoja alikuwa na fakti zake, ukiwauliza na atakuwekea mezani. Imeenda kwa Aziz Ki na Feisal akatunukiwa tuzo ya MVP wa CRDB Federation Cup. Alistahili hiki kukipata ama Feisal deserve kuwa mchezaji bora wa NBC?
Ya, mimi naona ilivyo ndivyo inavyostahili kwa sababu mwisho wa siku unajua ukisha compare vigezo vya kawaida alafu ukaona vinafanana, kinachofuata unaangalia nani ameachieve nini. Yaani kama mshahara, mimi na wewe tunalipwa wote milioni 4 4 kwa pamoja. Alafu katika hizo milioni 4 4 mimi nimenunua bajaji na wewe umenunua bajaji. Alafu mwisho wa siku sasa tunakuja kufananishwa, wataangalia katika huyu ambaye amenunua bajaji na huyu ambaye amenunua bajaji, huyu amefanya nini? Pengine huyu mwingine ambaye amenunua bajaji, bajaji yake imebeba wanafunzi wengi, au bajaji yake imebeba kina mama wajawazito, imesaidia, bajaji yake imefanya hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho tofauti na basic ume add vipi value. Sasa ukiangalia kwa Stephane Aziz Ki, timu yake imechukua ubingwa wa NBC Premier League. Stephane Aziz Ki timu yake imecheza robo finali CAF Champions League. Stephane Aziz Ki ameibuka mfungaji bora akiwa na goli 17. Stephane Aziz Ki amekuwa na assist nyingi. Kwa hiyo of course unaona kabisa anastahili kwa sababu ya ukiacha ile msingi kuwa na vitu vingi sawa na Feisal, lakini yeye timu pia imemsupport kwa maana ya imempa shukrani, imemuongezea value. Yes.
Matampi amekuwa golikipa bora lakini pia ameingia kwenye kikosi bora cha msimu. Neno lako kwa Matampi, lakini pia wale ambao wanaamini Djigui Diarra bado ni bora na alistahili.
Matampi ni mchezaji bora, naye ni goalkeeper ambaye naweza kusema amefanya vizuri, lakini kama mimi ningekuwa na ruhusa ya kupiga kura basi ningempigia Djigui Diarra kwa kigezo hicho hicho ambacho nimekwambia cha Aziz Ki, kwa sababu pamoja na Matampi kufanya vizuri sana, lakini nikimlinganisha na Djigui Diarra, Djigui Diarra naona amekuwa na mafanikio mengi sana yeye binafsi, lakini pia kwa timu. Timu imekuwa na mafanikio sana kwa maana ya kuchukua ubingwa, kwa maana ya kucheza hatua nzuri CAF Champions League. Mimi ningeondoka na Djigui Diarra, lakini mwisho wa siku tuzo zimehusisha wajumbe wengi, wajumbe ambao wamepiga kura, wamechakata. Kwa hiyo wengi tunasema wape, nasema no complain. Kile ambacho wajumbe wameenda nacho basi inabidi tuende nacho.
Kwa hiki kilichotokea leo, unaamini tutaenda kuona msimu bora na mgumu zaidi kwenye msimu huu unaoanza?
Yes, inawezekana kabisa kwa sababu ukiangalia unaona timu so far ina kwa mfano kikosi bora kina mchezaji kutoka Azam, kina mchezaji kutoka Yanga, kina mchezaji kutoka Simba, kina mchezaji nadhani pia kutoka Coastal Union. Kwa miaka ya nyuma hapo kidogo Coastal Union ilikuwa ni ngumu kumuona. Azam ilikuwa anatokea lakini kwa tabu sana, lakini sasa hivi Azam amemaliza mshindi wa pili. Coastal Union ndio hao wamemaliza katika nafasi ya 4, lakini pia wakiwa wanafanya vizuri, lakini unawaona Simba Sports Club ndio hao wamesajili, wanakuja na msimu mpya. Young Africans ndio wale pale wana kazi ya kumaintain. KMC, Mashujaa. Ligi itakuwa nzuri sana kwa sababu namna ambavyo siku zinavyoenda watu wanazidi kuona makosa yao ni yapi, wanazidi kuyasahihisha, wanazidi kufanya kazi, wanazidi kuongeza watu. So msimu ujao utakuwa mzuri na mgumu.
Zaidi ya huu uliomalizika.
Sawa, shukrani.
Nashukuru sana.